It is my call to all the young people in this nation to stand up for themselves. Like we have seen in the recent days, people have stopped being cowards and the fear is gone. And now we are proposing, in order for us to stop having government bodies that are dysfunctional and having funds like the CDF, which only ensure that more people get to steal money from the government, it is time that we stand up and ensure, for us to ensure that we do not just propose changes that are not going to last. Because right now, if we just go to the streets and propose these changes which are going to be made by the current government, then the next government comes with new reforms, the new changes to their system, which are going to oppress us. It is not going to work.
Na mtazamaji, vijana wa Generation Z inaonekana hawakufurahishwa na uamuzi wa William Samoei Ruto wa kuwarudisha baadhi ya wale mawaziri ambao alikuwa amewasimamisha kazi hapo awali. Na cha kushangaza zaidi, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto aliweza kutengeneza serikali ya nusu mkate kwa kuwahusisha viongozi wa upinzani ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo linapingwa vikali na hawa vijana wa Generation Z ambao wamekuwa wakiandamana sasa hivi, mtazamaji wangu, kwa zaidi ya mwezi mmoja wakipinga utawala wa William Samoei Ruto, na bado wanasema ya kwamba watazidi kuandamana hapa nchini Kenya ili kupinga utawala wa William Samoei Ruto, huku wakimshinikiza William Samoei Ruto aweze kufanya mageuzi ndani ya serikali yake. Na sasa mwezi ujao tarehe 8 mwezi ni wa 8, vijana wa Generation Z wanasema kwamba watakuwa wanarudi kwenye maandamano ili waweze kuoccupy State House pale CBD pamoja na miji mingine mikuu hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.